Shadrack Miti, KTN News.
Na viongozi wa kidini wameshikilia ujumuishaji zaidi wa washikadau wote katika meza ya maamuzi wakati huu ulimwengu unapotathmini hatua zilizopigwa chini ya mkataba wa Paris. Wakizungumza jijini Dubai wakati wa kongamano la 28 la mabadiliko ya tabia nchi, Daktari Tinashe Gumba, katibu mkuu wa mpango wa AFAN, amesema kwamba msukumo wa haki ya mabadiliko ya hali ya hewa na mazingira ni muhimu mno kwa uwepo wa binadamu na viumbe wengine kote ulimwenguni.
The network itself is inclusive. It's a multi-sectoral institution, and you see that climate does not know any age, any color, or any race, or even your political affiliation. You are affected. So as a result, it requires a collective action. One cannot monopolize climate actions because it is beyond anyone's ability. So collectivity is a key model when it comes to its key model. It's a key model that one has to adopt when we want to deal with the climate change effects in a more sustainable.
Na bila shaka mtazamaji, kutoka Dubai ambako kongamano hilo la COP28 linaendelea, tuelekee mapumzikoni, tukirudi tungali na mengi. Vile vile nitakuwa nakueleza jinsi kaunti ya Kisumu imepiga hatua kwenye masuala ya afya.